Tunaambiwa mara ya mwisho kijana Yesu alionekana hekaluni akijadiliana na Mafarisayo na Masadukayo Yerusalemu huko. Kuanzia hapo hakuonekana wala kusikika hadi miaka 18 baadaye alipotangazwa na Nabii Yohana Mbatizaji na kwa ubatizo uliofuatia, kabla ya kuanza kuhubiri Injili juu ya ufalme wa Mungu, kifo, ufufuo na uzima wa milele. Alikuwa wapi? Misri au Ethiopia kama hapo mwanzo? Akifanya nini? Je, alikwenda kujinoa juu ya zana hiyo ambayo ilikuwa na mizizi, ibada, miundombinu na maelfu ya miaka kabla ya kuingia Uyahudi? Hapana shaka kwamba dini ya Musa, Uyahudi ama Judaism na Ukristo umechukua na kubakiza mengi kutoka Afrika ambayo hayakuwepo katika jamii hizo kabla ya hapo. Mfano ni imani juu ya Mungu mmoja, imani juu ya kifo na ufufuo na juu ya Utatu Mtakatifu na siku ya hukumu mbele ya kiti cha enzi. Sasa imeanza kudhihirika kwamba Mwafrika alitawala dunia kutoka Afrika hadi Yerusalemu, Uajemi, Amerika na India kabla ya kugeuzwa kibao na watu weupe. Jambo lililodhahiri leo ni kwamba jamii zote za kale kuanzia Utupai, Misri, Yerusalemu hadi Mesopotamia huko ziliabudu Mungu au miungu weusi, na kwamba weusi ulikuwa rangi ya kiungu na malaika wake, tofauti na leo ambapo tunaambiwa na kuaminishwa tofauti ama kinyume chake. Sasa basi, Mwafrika aliipiga na kuiteka Asia ya kati yote na Palestina, yani Uyahudi. Pia nchi hizo zikawa zinalipa kodi na kutii mamlaka mfalme Farao. Ile vita ya Armageddon ndiyo iliyozifanya nchi hizo kuwa mateka Farao, na masahibu hayo ya kutawaliwa na taifa la kigeni na matumaini ya kujikomboa kwa nguvu ya utaifa yameelezwa vyema kwenye msahafu wa Kiebrania. Tunaweza kusema kwamba juhudi za kabila la Kiebrania Wazayuni za kujitanua kisiasa na kiutamaduni baadaye zilikuwa za kidini kwa kuongozwa na utaifa. Tunasimulia haya si kwa lengo la kukanusha uwepo wa Mungu muumba wa vyote, bali kwa lengo la kuimarisha hisia za uwepo wake na mpango wake wa makusudi kwa mwanadamu. Zaidi ni kuhoji Injili ya kumwelewa Mungu huyo inavyowasilishwa kwetu kwa mzania upande mmoja wa historia ya mwanadamu, kwa kukweza utamaduni wa jamii moja dhidi ya jamii zingine, kana kwamba Mungu ni mbaguzi kwa kuwaweka wanadamu na ubinadamu wao katika madaraja. Hapo mwanzo adui mkubwa pekee wa dini alikuwa ni ukweli wa kisayansi, kwa kutoa changamoto juu ya mifumo na miundombinu ya kidini isiyo na majibu tosha juu ya maendeleo ya binadamu. Lakini leo ameongezeka adui mwingine ambaye ni ukweli wa historia, fact of history, ambayo lazima upate majibu juu ya maendeleo haya. Kinyume chake mkanda wa kidini utazidi kulegea. Kinachokera zaidi ni juu ya namna Injili inavyowasilishwa kwetu kwa kufuta ubao juu ya historia ya uungu kwa Mwafrika na mchango wake katika ustaarabu na maendeleo ya binadamu. Kero hii isipopata jawabu sahihi inaweza kuzaa kile kinachoweza kuitwa mgongano wa kisiolojia kati ya ukale wa kimsahafu na uhalisia wa sasa kutokana na utafiti wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Jambo hili linazikabili zaidi dini kuu za mapokeo, Ukristo na Uislamu, zenye chimbuko moja lakini kwa nyakati tofauti. Uyuda, Judaism, wote wana Abrahamu au watu wa kitabu kwa maana Agano la Kale. Tofauti ya dini hizi mbili si juu ya Mungu anayeabudiwa kwa ibada, bali ni juu ya namna utamaduni wa Kiyuda na ibada zake unavyowasilishwa kwa watu wengine wasio utamaduni huo, kutoka ukale wa misahafu Agano la Kale kwenda jamii utamaduni ambazo tangu kuumbwa kwa dunia hazijashahabiana na utamaduni huo, Uyuda wa kigeni. Hiyo ni historia ya kale ya ustaarabu wa binadamu inayotaka kufunikwa kwa nguvu chini ya zulia la ubeberu na ubabe wa kiroho wa nchi za magharibi kudhihirisha ubabe wao. Lakini pamoja na historia hiyo ambayo utafiti wake huru unazidi kupata kasi za mahizi za kisayansi na teknolojia, historia za mazetu na masalia yake inawasuta pia, kama tutakavyoona huko mbeleni. Wataalamu wa kwanza wa sayansi ya nyota na anga duniani, astronomers, walikuwa Ethiopia, yani wa Afrika. Nao Wagiriki wa kale walijifunza elimu ya hesabu za maumbo, geometry, kutoka Ethiopia. Na tena tunafahamu sasa kwamba Wamisri ndio waliobuni na kuanzisha kalenda ya mwaka wenye siku 365 inayotumika hivi leo, ambapo mwaka ulianza kwa mwezi kuonekana angani kwa nyota Sirius iliyokwenda sambamba na kufurika kwa mto Naili. Mwaka ulikuwa na miezi 12 na siku ilikuwa na saa 24 ambazo zilihesabiwa kwa saa ya maji, water clock, na saa ya kivuli, sundial. Mwanahistoria Fabio Di Olivetti anatanabahi kwamba hapo zama za kale Waafrika walitawala na kuongoza ulimwengu na dunia katika nyanja zote za sayansi, kiteknolojia, nguvu na uwezo, na walidhibiti Afrika na sehemu kubwa ya bara la Asia. Anafafanua kuwa wakati wa Afrika wakiongoza katika nyanja hizo, kabila la watu weupe lilikuwa lingali legelege lisilo na ustaarabu wa kiwango cha kufananishwa na wanyama. Hakukuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri wala matumaini katika maisha yao. Kuhusu uvumbuzi wa nchi mpya New Land, ni Waafrika waliovumbua Amerika na visiwa vya White Indians na si mzungu ambaye anaitwa Amerigo, ambaye Amerika imetokana na jina lake, na Christopher Columbus kama inavyoelezwa na wanahistoria wa kizungu. Hawa wote walikuwa ni matapeli. Profesa Leo Weiner katika kitabu chake kiitwacho Africa na uvumbuzi wa Amerika, Africa and Discovery of America, anabainisha kuwa Waafrika walizifikia nchi za magharibi mapema kabla ya uvumbuzi wa kizungu, na huku waliendesha biashara na wenyeji wa nchi hizo kwa mafanikio makubwa. Anabainisha kuwa Waafrika waliwahi kuifanya Amerika kama koloni lao na kuitawala kama ambavyo wazungu walikuja kuitawala Afrika na nchi zote za Afrika baadaye. Vivyo hivyo wavumbuzi wa Kihispania wanakiri walipofika kwenye nchi mpya America and West Indies walikuta makazi na himaya ya Kiafrika katika nchi hizo, ambapo makao makuu ya kudumu ya himaya hiyo ya Afrika yalikuwa katika mji wa Darien mwaka wa 1513. Naye mwanahistoria Arnold G. Lawrence katika kitabu chake kiitwacho Wavumbuzi wa Kiafrika wa Dunia Mpya, African Exposures of New World, anaelezea kuwa alipofika katika visiwa vya West Indies, Christopher Columbus alifahamishwa na wenyeji wa visiwa hivyo juu ya uhusiano wa kibiashara uliokuwapo kati yao na Waafrika. Lawrence ameandika ukweli huu kwa kutumia shajara za enzi hizo ambazo zimehifadhiwa hadi leo hii. Hizi si habari za kubuni ama kubahatisha, bali ni historia sahihi kuhusu ukuu na ustaarabu wa mtu mweusi zidi na kabla utawala wa mataifa mengine duniani. Sio hayo tu, bali nafasi ya Mwafrika katika kustaarabisha ulimwengu ilitambuliwa pia na wafalme wengi wa miaka kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Alexander the Great, mtawala jemedali mkuu wa himaya ya Uyunani ya kale, alikuwa na jenerali kiongozi wa jeshi Mwafrika huyu katika jeshi lake miaka 330 kabla Kristo. Jenerali huyu aliitwa Clitus the Black. Vivyo hivyo jeshi la Wayunani la enzi hizo liliongozwa na majenerali na mabrigedia wa Kiafrika. Na katika historia hivi karibuni, katika karne ya 18, Mwafrika aliyeitwa Abraham Hannibal alikuwa amiri jeshi mkuu, General in Chief wa jeshi la Urusi chini ya binti wa mfalme Empress Elizabeth, na aliendelea kushika cheo hicho na ukuu wa jeshi hilo hadi utawala mfalme Peter the Great. Na kwa ushujaa wake alitunikiwa nishani ya medali ya The Red Ribbon of Order of Saint Alexander Nevsky. Mmoja wa watoto wake aliongoza majeshi na kushinda vita kati ya Warusi na Waturuki huko Navarin mwaka wa 1770. Mwafrika mwingine Michael Egyptus aliyekuwa meneja jenerali katika jeshi la Peter the Great, ambaye bila mipango ya sayansi na mbinu zake za kijeshi jeshi la Urusi halikufanya kitu. Kuhusu uongozi wa kanisa, Mwafrika hakuwa nyuma. Kabla ya mwaka wa 189 na mwaka wa 496 baada ya Kristo ama BK, kanisa la Katoliki ambalo lilikuwa ni kanisa pekee la Kikristo duniani enzi hizo liliongozwa na mapapa wa Afrika. Kati ya mapapa hao alikuwepo Papa Victor aliongoza kati ya mwaka wa 189 mpaka 199. Papa Malchidesi aliongoza mwaka wa 311 mpaka 312 na Papa Mtakatifu Gracilius mwaka wa 496. Katika kipindi kifupi cha utawala wake, Papa Galileus anakumbukwa kwa kufanya mabadiliko makubwa katika utawala wa kanisa. Alirekebisha kalenda watakatifu baada ya kutafakari upya nafasi za watakatifu kwa waumini na kanisa. Akaondoa katika orodha hiyo majina ya watakatifu kama Margaret na George. Aliingiza badala yake katika Biblia takatifu vitabu vipya vya hekima ya Mfalme Suleiman, Yudisi na Makabayo, Tobiti na Mhubiri ambavyo havikuaminiwa na mapapa waliomtangulia. Alipiga marufuku sherehe za kipagani kuhusishwa na kanisa. Waweza kuisoma katika Book of Papa. Usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa.